Uongo.
Nabii wa uongo. Endelea.
Myahudi jina lake Bar-Yesu.
Ah, mwalimu unaenda mbio sana bana. Hey.
Nabii wa uongo Myahudi
Ehe. Mpe. Huyu ni mchawi, nabii wa uongo. Tena ni nani?
Daudi.
Kule tuliona Mkristo, sasa tumeona nani? Myahudi, sawa? Mpe, endelee sasa. Jina lake mpe.
jina lake Bar-Yesu.
Jina lake anaitwa nani?
Bali Yesu.
Bar Yesu, sawa?
Bali Yesu. Ha?
Jina Yesu inatumika na Waislamu au Wakristo?
Wakristo.
Oh, kumbe Waislamu hawatumii Yesu, wanatumia Isa, sawa?
Sasa hapo nayo kuna swali mingi sana hapo.
Uliza tu. Uliza tu.
Sasa sometimes kuna changanyikiwa.
Ehe.
Mnamuita huko Isa.
Naam.
Alafu sisi wako namuita Jesus au Yesu.
Jina Yesu, Jesus ni translation.
So yes, yeah. Okay, yes, so.
Original anaitwa Isa Masih. That's the original. Isa al-Masih. Ukija katika translation ndio utakuta anaitwa Yesu ama Jesus. Na hii Yesu inaweza kuwa misused. For example, hapa imetumika bar nani?
Huh?
Imetumika bar Yesu, sawa eh?
Bali Yesu.
Ambaye alikuwa ni mchawi tena nabii wa uongo tena Myahudi. Unaona eh? Kwa hivyo uchawi ukiuona ujue imeanza kwa Wayahudi na mtu mmoja Mkristo anaitwa Simeoni, sawa?
Sawa.
Kumbe Waislamu ukimwona anafanya tu uchawi, huyo ametoka katika Uislamu ameingia katika dini ya Kiyahudi na Kinasara. Umenielewa vizuri?
Mwalimu.
Ndio hakika kabisa, amekufuru, ameritadi, anatoka katika Uislamu anayefanya uchawi.
Mwalimu.
Na ukiona mtu mchawi mtoroke.
Mwalimu.
Naam.
My last question, eh?
Ehe.
Ukinijibu hii swali sitakuwa na swali lingine.
Unasilimu. Ehe, uliza.
Nitakubali Islam.
Ehe.
Sijasoma sana Biblia, but kuna wanasema kuna kwa Biblia kuna mahali kumeandikwa Yesu ameenda kwa synagogue.
Naam. Naam. Yesu alienda kwa synagogue.
Na synagogue tena wanasema synagogue was a mosque, ilikuwa ni mosque.
Ilikuwa mosque, ehe.
Na sija prove hiyo andiko iko wapi kwa Biblia.
Nikikupruvia utasilimu.
Ndio hapa sasa.
Haya, wewe mtu wa Evans, pita upande huu, huyu nimpe proof of evidence. Pita upande huu. Pita cha Luka 4:16. Muonyeshe sasa.
4:16 nasema mwalimu, akaenda Nazareti,
Inasemaje? Huyu ni Yesu akaenda Nazareti, huko ndiko alikolelewa,
hapo alipolelewa, na siku hiyo na siku ya Sabato
na ilipofika siku ya Sabato, siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ilivyokuwa mpe desturi ya Yesu, ikifika siku ya ibada anaingia katika nyumba inaitwaje?
Anayo
Synagogue.
Synagogue. Sawa eh? Nini maana ya desturi? Nini maana ya desturi?
Kawaida yake nini?
Kawaida, sawa. Kwa hivyo kawaida ya Yesu akitaka kufanya ibada anaingia katika nyumba iliyojengwa na Wayahudi inaitwaje?
Synagogue.
Synagogue. Na hajawahi fundisha kanisani. Siku zote alikuwa anafundisha wapi? Mpe huyo usikize. 18:19 Yohana 19:18 kama sijakosea. Soma hiyo. Yohana 18 19 18 19 18 Yohana
19 inasema mwalimu 18 19:18,
18:19.
wakamsulubisha huko.
Kitabu gani unasoma?
Yohana 19:18
Ngapi? 18:19.
18:19 inasema basi
Sasa huyu ni Yesu. Basi
kuhani mkuu akamuuliza Yesu
akamuuliza huyu Bwana Yesu
habari za wanafunzi wake
habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu,
Yesu sasa ndo anajibu akasemaje?
mimi nimesema na ulimwengu waziwazi,
Nimesema na ulimwengu waziwazi.
siku zote nilifundisha katika sinagogi.
Sinagogi mpe. Anasema nalisema na ulimwengu wazi waziwazi, na alifundisha siku zote katika nini?
Wazi wazi. Synagogue.
Na alikuwa akifanya ibada katika, na synagogue ni nyumba imejengwa na Wayahudi, sawa?
Synagogue.
Nini maana yake sasa? Mpe huyo, muonyeshe maana ya sinagogi kwa Kiswahili. Sasa Yesu ni Myahudi, Wayahudi wamejenga sinagogi, ni kabila Myahudi, kama vile kuna Mkikuyu Muislamu, Kuna Mkamba Muislamu. Ukienda Ukambani utakuta Wakamba waliokuwa Waislamu wamejenga msikiti. Wayahudi walifanyaje? Sasa soma maana ya sinagogi.
Sinagogi, misikiti wa Wayahudi,
Sinagogi muonyeshe, umesema mambo yako wewe. Kanisa wewe.
msikiti wa Wayahudi.
Kanisa wewe unasoma vibaya wewe. Muonyeshe mwenyewe. Imesema msikiti ama kanisa?
Nasema msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi. Kumbe Wayahudi.